Asili wa Tanzania ni hiyo. Mkiwa ugenini, mkiwa mbali, mnakuwa pamoja, mnasaidiana, mnashirikiana, na nimefurahi kupata taarifa kwamba kwenye msiba, kwenye furaha na mambo mengineyo mko pamoja. Sisi kama serikali tunajua umuhimu wa diaspora katika ujenzi wa nchi yetu. Tunajua mchango wa diaspora unahitajika katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana kama mfahamu, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeanzisha na kitengo cha diaspora na imeanzisha mipango na mikakati ya kuwashirikisha diaspora. Ndio maana sera yetu ya mambo ya nje inatambua uwepo wa diaspora. Lakini vile vile tumekuja na hadhi maalum, na habari njema ni kwamba hatimaye kulikuwa na sheria mbili ambazo zilikuwa zinachelewesha kuzinduliwa kwa hadhi maalum, na sheria zenyewe ni sheria ya uhamiaji ambayo itaweka nani mpya, masharti, itatoa status mpya kwamba ukiwa Mtanzania, mtu mwenye asili ya Tanzania, una passport nyingine huko, ili bado una asili ya Tanzania, unakuja bila kuomba visa wakati wowote, unakaa muda wowote unaokaa, huulizwi wala hulipi, eh? Kwa sababu wewe ni Mtanzania. Hata kama una passport ya Italia, una passport ya wapi, ili mradi una Utanzania. Kwa hiyo hiyo ilihitaji mabadiliko ya sheria kuruhusu hiyo. Lakini vile vile sheria ya ardhi yalihitaji mabadiliko kuruhusu kumiliki ardhi. Kwa mabadiliko mawili yanaenda bungeni mwezi huu wa kwanza, mwezi wa pili, na mara yatakapopitishwa basi tutakuwa tumemaliza, na kila kitu kienda sawa, basi labda katikati ya mwaka huu tutaizindua na kuanza kuwapa kadi ili muweze kufaidika na manufaa mengine mengi yanayotokana na hadhi maalum. Kuna masuala ambayo mmeyasema kwenye risala yenu, nimeyapokea, mengine yatahitaji kuyafanyia kazi, mengine nitaenda kuongea na wenzangu sababu yanahitaji mazungumzo na wenzangu serikalini. Tutaleta majibu kwa balozi hapa, atawapatia. Na lakini kikubwa ni kwamba ule umoja ambao mmesema, sisi kama serikali tutawasaidia kujenga chama kipya, shirikisho jipya, ili muweze kujipanga vizuri zaidi, ili serikali iweze kuengage nayo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo basi niwashukuru sana na asanteni sana, tuendelee na wenzetu.
Thank you very much, Excellency Minister. So enjoy your desserts. We will come later to say what we are about to continue. Thank you. Bon appetito. The dessert is the same, right? Bon appetito.